فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV popote pale ulipo ulimwenguni. Tumerudi tena katika kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe, na leo hii tukiwa katika maeneo ya Vijibweni Soweto, mwisho kabisa katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuuliza watu maswali katika eneo hili na tutaangalia ni nani ambaye ataweza kujinyakulia zawadi. Kipindi ambacho tulikifanya kwa muda mrefu, kwa baada ya kupotea muda mrefu, leo tumerudi tena. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, moja kwa moja tutakwenda kuuliza swali letu la leo litakuwa linahusiana na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati baba yake anafariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka mingapi? Hilo ndo swali ambalo litakwenda kutrend katika maeneo haya ya Soweto Vijibweni, katika maeneo haya ya Kigamboni. Karibu sana mpendwa mtazamaji, kuwa nami mtangazaji wako Said Hassan ama almaarufu Abu Ammar. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tutakwenda kuzungumza na watu wa maeneo haya ya Vijibweni Soweto, hapa mwisho kabisa. Ndugu wapenzi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani, tuangalie hapa kidogo, naona tugeuke kidogo tu ili tuonekane kidogo inshallah. Mimi naitwa Said Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka yangu naitwa nani?
Naitwa Yasin Said Omari.
Ndugu yangu Yasin Said Omari. Mimi katika channel yetu ya Fadhakkir TV tuna kipindi tumekiandaa kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Ya tumeandaa swali, ukilijibu swali hilo tunakupatia zawadi, na zawadi yenyewe ni mshiko. Tumeandaa pesa kwa ajili ya mtu ambaye ataweza kujibu hilo swali, lakini pia ukishindwa hatupeani adhabu. Swali lenyewe linasema hivi: wakati baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 36.
Haya, ndugu yetu anasema wakati baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 36. Ngoja tuendelee na hapa ndugu yangu. Ndugu yangu naitwa Said Hassan, unaitwa nani?
Anaitwa Ramadhani Rajabu.
Ndugu yangu Ramadhani, hapa kaka umesikia amejibu kwamba wakati baba yake Mtume anafariki, Mtume alikuwa na miaka 36. Wewe unasemaje?
Hapana, alikuwa na miaka 36.
Alikuwa na miaka mingapi?
Mitatu.
Anasema alikuwa na miaka 3. Bado mpaka sasa hatujapata jibu lililokuwa sahihi. Ndugu yangu, endeleeni kufuatilia channel, mwisho wa kipindi kabisa tutawapa jibu lililokuwa sahihi. Haya, mpendwa mtazamaji, tunakwenda upande wetu hapa kuna shekhe wetu naona amesimama hapa ametulizana akisubiria. Wa alaikum salaam. Simama basi tukuoje kidogo.
Yangu abiria ndugu yangu.
Huko abiria amekupigia simu abiria.
Au kuna maoji zaidi.
Unaweza ukajinyakulia zawadi hapa kidogo, sogea kidogo hapa. Nice. Haya, ndugu yetu naona yuko haraka sana. Ngoja tuende hapa kwa shekhe wetu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Au salamtullah barakatuh.
Ndugu yangu naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Ndugu yangu naitwa nani mzee wangu?
Naitwa Abdul Shakur Rajab Mshindo.
Haya, ndugu yetu Abu Shakuru, Fadhakkir TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Manake tunaandaa swali, ukilijibu ile swali letu vizuri basi tunakupatia zawadi. Lakini ukikosa hatupeani adhabu, isipokuwa tutaelimishana mwisho wa kipindi. Uko tayari kulijibu swali?
Endapo kama nitalifahamu, kama sitolifahamu siwezi nikajibu.
Inshallah. Ndugu yetu anasema akilifahamu atajibu. Swali letu linasema hivi: wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa hajazaliwa,
Ndugu yetu anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajazaliwa wakati baba yake anafariki. Una uhakika na jibu ulilojibu?
kwa sababu siwezi nikasema jambo lili siyolitambua. Nasema jambo Nalitambua.
Ndugu yetu mashallah, alhamdulillah, amelipatia swali kwamba wakati anazaliwa, wakati bwana baba yake Mtume swalla sallam anafariki, bwana Mtume swalla sallam alikuwa hajazaliwa. Bwana, sisi kama tulivyoahidi kwamba tutakupatia zawadi, basi na kweli sisi tutakupatia zawadi ya mshiko. Hebu kwanza shika hii bahasha.
Hadia.
Hii hadi hebu isome kwanza.
Fadhakkir TV.
Fadhakkir TV. Sasa tunataka uifungue iwe.
Dhikra tanfa'u almu'minin.
Naam, inna dhikra tanfa'ul mu'min au fadhakkir innama anta mudhakkir
Sayadhakkaru taban.
man yakhsha.
Aisha.
Haya, inshallah. Sasa hebu tufungue, hebu tuangalie kama kweli kuna zawadi ama tumetania. Bado tuangalie, maana Fadhakkir TV huwa hatutanii, ili watu wajionee.
Haya, niitoe kabisa nikiiona.
Itoe kabisa ili watu washuhudie na uionyeshe kwenye kamera hapo. Na hebu ionyeshe kwenye kamera.
Mashaallah. Wala 5000 yani.
Naam, 5000. Naam.
Fajazakumullah khaira yani.
Walaka mashallah. Na unawapa ushauri gani wale ndugu zetu ambao hawaifuatilii dini ya Kiislamu ama hawafuatilii dini, ni Waislamu lakini hawapo katika kufuatilia dini yao?
Kubwa zaidi ni kuwakumbusha kama iliyokuwa Fadhakkir TV, basi ni kubwa zaidi kuwakumbusha, sababu kwa yakini mwanadamu ni mtu wa kusahau na mtu wa kukosea.
Naam.
Anasema kwamba wa khairu khaitaina at-tawwabina. Basi inshallah tuzidi kufanya hivi yani, itakuwa kheri zaidi inapatikana.
Shukrani sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir, na kama tunavyoona amejinyakulia zawadi ya shilingi 5,000 kwa kujibu swali dogo kabisa ndugu yetu hapo, na endelea kuifuatilia channel ya Fadhakkir TV. Haya ndugu mpendwa mtazamaji, ngoja tuangalie hapa watu wawili watatu katika kijiwe hiki cha bodaboda hapa, huenda tukapata mtu ambaye ataweza kutujibia swali letu. Mwingine wa kwanza akajinyakulia zawadi. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, mimi naitwa Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka yangu unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Saidi.
Ndugu yangu Idrisa Saidi. Mimi katika kipindi chetu cha Fadhakkir TV kuna kitu kinaitwa Jibu Uzawadiwe.
Naam.
Yaani una swali, ukijibu unapata zawadi.
Naam.
Na ukikosa hatukupi adhabu, isipokuwa tutaendelea kuelimishana mwisho wa kipindi.
Ndio.
Swali letu la leo tuliloliandaa tunasema hivi: Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baba yake na mama yake. Sasa wakati anafariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na miaka mingapi?
Hapana, sijajua.
Ndugu yetu anasema hajajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi. Basi endelea kufuatilia channel yetu, utajipatia jibu la kwa sahihi. Mwisho wa kipindi kabisa tutakupa jibu.
Inshallah, inshallah.
Haya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hapa nikiangalia hapa kuna kaka yangu ameshika maji hapa. Kaka, salamu alaikum. Kaka, salamu alaikum, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani bwana, naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Fadhili.
Kaka yetu Fadhili, sisi Fadhakkir TV tumeandaa kipindi cha Jibu Uzawadiwe. Maana yake tunakuuliza swali, ukijibu tunakupa zawadi. Kama ndugu yetu pale amejibu swali letu amepata zawadi. Na wewe ukijibu swali letu vizuri basi tutakupa zawadi. Uko tayari?
Ne?
Aya.
Najibu wenyewe sasa.
Aya, swali letu sio gumu. Swali letu lasema hivi. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa umri wa miaka mingapi? Naam, tufikirie kidogo. Tuangalie kule kwenye kamera ili tuweze kupata kuona.
Da, hiyo changamoto kidogo.
Ndugu yetu anasema changamoto. Haya, ngoja tu kaka Joe kidogo tu tuulizane. George nyakula zawadi, wewe ukajinyakulia zawadi siku ya leo ukapata ya kupata ya kunywa maji kidogo, ya kunywa soda. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Mislema.
Hamisi Lema. Bwana ndugu yetu, katika channel yetu ya Fadhakkir TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Hebu kwanza tusogee hapo maana kila kaka wanatuzuia. Jibu Uzawadiwe. Maanake tumeandaa swali, ukilijibu swali letu tunakupa zawadi. Ukishindwa tunapeana elimu mwisho wa kipindi. Uko tayari kulijibu swali letu?
Nipo tayari.
Haya, swali letu nasema hivi, baba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma huyu. Wakati anafariki huyu baba yake, Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mtume alikuwa bado hajazaliwa.
Ndugu yetu anasema kwamba Mtume alikuwa bado hajazaliwa wakati baba yake anafariki. Ndugu yetu, hilo jibu ni sahihi ama wewe unaje hilo jibu ni sawa sawa? Haya.
Nahisi sio sawa. Sio sawa, nimekosea.
Hauna uhakika?
Sina uhakika na sio sawa. Kumbukumbu zimepotea.
Ah, ndugu yetu bana.
Kweli kumbukumbu zimepotea kidogo.
Ulikuwa umelijibu kwa bila kufikiria?
Na hii siku nimejibu bila kufikiria.
Hapana bwana, ndugu yetu, ulijibu bila kufikiria, lakini jibu ni sahihi.
Jibu lilikuwa sahihi. Ndio maana nimesema kumbukumbu zangu kama zilikuwa zimepotea.
Ni sahihi kwamba bwana Mtume alikuwa bado hajazaliwa na ndipo baba yake alifariki. Kwa hiyo alifariki wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tumboni. Kwa hiyo sisi kama kawaida kwamba tumeahidi kwamba yule atakayejibu swali letu tutampatia zawadi, na sisi lazima tukupatie zawadi.
Inshallah.
Na zawadi hatuna longolongo, tuliandaa mshiko kwa ajili ya mtu ambaye atajipatia. Hebu tuionyeshe kwanza hapo, soma pameandikwaje.
Fadhakkir TV.
Haya, Fadhakkir TV kama ilivyo kawaida, nataka utoe naye tuone kama kweli kuna zawadi ama utume nini.
Yes, kuna zawadi.
Itoe kabisa tuione.
Shilingi 5,000 nimepata.
Ah, mashallah.
Inshallah.
Ngapi?
Shilingi 5,000.
Ndugu yetu amejinyakulia zawadi ya shilingi 5,000 kwa kujibu swali kama. Unawapa ushauri gani vijana wenzako ambao hawafuatilii dini yao?
Kiukweli bwana, vijana wengi tumekuwa tufuatilie dini, tumekuwa tunahangaika na dunia, lakini kumbe tujenge dunia yetu pia na akhera yetu. Kwa hiyo vijana wenzangu nawaahidi kwamba sisi ni vijana tunatafuta, katika kutafuta kwetu tunabidi turudi kwa Allah kupata istighfari, kumrudia Mwenyezi Mungu. Ya na mambo mengine yatakuwa inshallah kwa Mwenyezi Mungu anavyopenda yeye.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, ndugu yetu naye tumesema anaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi, kama alivyotupa ushauri kwamba vijana tuweze kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na channel yetu ya Fadhakkir TV, manake kumbusha, hakika ukumbusho utafaa wale wenye kuamini. Kwa hiyo tunakumbushana kama hivi kwamba kama ndugu yetu alivyo tuambia kwamba tuweze kumrejea Mwenyezi Mungu, tufanye istighfari, tutekeleze zake ili tuweze kujipatia maisha mazuri baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman ama ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe. Tukutane tena katika kipindi kingine panapo majaliwa, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atapojalia, ili tuweze kuelimishana mambo mbalimbali. Na sasa hivi tunafikia tamati. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Fadhakkir TV, kulike pamoja na kushare, kucomment ili waweze kufaidika watu wengi zaidi. Kufika hapo nasema maasalam wa antum bikhair.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.